Okay, mambo vipi? Natumaini uko poa, mimi niko poa kabisa. Karibu tena katika chaneli yako pendwa, chaneli ya michezo ambayo inakuletea update zote mbalimbali za mpira kwa saa 24. Kwa sasa niko hapa nataka nikakuletee matokeo kiujumla ya mechi zote zilizopigwa siku ya jana, mechi za klabu bingwa barani Afrika. Matokeo haya ni muhimu sana na naomba ukayasikilize uweze kujua mwenendo wa michuano hii kwa sasa, kwa baada ya kuchezwa michezo ya kwanza siku ya jana tarehe 26 Novemba 2024. Michezo hii ilipigwa kwa muda tofauti, mingine ilipigwa majira ya saa 10 na mingine ilipigwa majira ya saa 4 usiku. Basi twende wote tukaangalie matokeo haya. Okay, tukianza na mechi za awali kabisa ilikuwa ni mechi za kundi A, ambapo kundi A kuna timu za TP Mazembe, MC Alger, Young Africans Sports Club pamoja na Al Hilal. Katika kundi A, mechi ya awali ilikuwa ni mechi kati ya TP Mazembe na MC Alger, ambapo mechi hiyo ilimalizika kwa sare ya 0-0, TP Mazembe wakiwa nyumbani, MC Alger wakiwa ugenini. Hivyo kufanya basi kuweza kugawanya pointi katika kundi hilo A. Mechi ya pili ya kundi A ilikuwa ni kati ya Young Africans Sports Club pamoja na Al Hilal ya Sudani, ambapo Young Africans Sports Club waliweza kupoteza kwa magoli 2-0. Waliweza kupoteza kwa magoli 2-0 dhidi ya Al Hilal ya Sudani. Tukitoka hapo tukaliangalie kundi B. Kundi B lilikuwa lina timu za Mamelodi, AS Maniema, Al Ahly pamoja na Stade Abidjan. Katika kundi hilo Mamelodi waliweza kutoka suluhu ya goli 0-0 pamoja na AS Maniema, hivyo kufanya kuweza kugawana pointi. Al Ahly waliweza kushinda goli 4-2 dhidi ya Stade Abidjan. Ilikuwa ni kundi B. Tukienda kwenye kundi C sasa, kundi C lilikuwa na timu za Pyramid, GD Sagrada, Raja Casablanca pamoja na AS Far Rabat. Umeona timu kutoka Morocco hiyo. Hivyo basi katika kundi hilo Pyramid iliweza kushinda magoli 5-1 dhidi ya GD Sagrada, ambapo katika mechi iliyofuatia Raja Casablanca waliweza kupoteza wakiwa nyumbani dhidi ya AS Far Rabat ya nchini Morocco kwa magoli 2-0. Hivyo basi AS Far Rabat waliweza kuondoka na pointi 3 katika kundi hilo na Pyramid waliweza kuondoka na pointi 3. Tukienda katika kundi D, kundi D lilikuwa la timu za CR Belouizdad, Orlando Pirates, Esperance de Tunis pamoja na de Joliba pamoja na AC de Bamako. Katika kundi hilo CR Belouizdad waliweza kushinda magoli 2-1 dhidi ya Orlando Pirates, na Esperance de Tunis waliweza kushinda magoli 4-0 dhidi ya AC de Bamako. Hayo kiujumla ndo matokeo ya siku ya jana katika mechi za klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi. Mechi bado ni ngumu sana, makundi bado hayatabiriki. Kwa maana kwanza ndo mechi ya kwanza kabisa. Mechi bado ni nyingi zinazoenda kuchezwa, lakini kwa mwenendo huu ni kuulize tu, umeonaje mwenendo wa baadhi ya timu baada ya michezo hii kuanza siku ya jana? Performance zao umezionaje? Naomba tuandikie hapo kwenye comment na utoe maoni yako. Kwa sasa ni hayo tu, sina la ziada. Hadi wakati mwingine, kwaheri kwa sasa, bye bye.